Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na binti Zuchu. Zuchu naona anazidi kuchachuka kila kukicha, anaonyesha ufundi na utaalamu wake alionao kwa sasa kwamba mimi si mzembe kwenye masuala ya kunyonga kiuno. Naona sasa hivi ameshakuwa ni wa moto kweli kweli. Lakini watu wanakuja wanamwambia kwamba Zuchu alikataa kuwa balozi wa kinywaji ambacho ni pombe kwa sababu eti dini yake inamzuia. Lakini vitu ambavyo anavifanya ambavyo anaonyesha anakata kiuno, anafanyeje, anavaa nguo ambazo si nzuri kwa maadili. Kwa hiyo anasema kwamba ni bora ungekubali dili la pombe ukaingiza pesa kuliko kuna jizalilisha kiasi hicho. Jamani, si maneno yangu, ni maneno ya mashabiki ambao wanaamini Zuchu ambacho anakifanya kwa sasa si kitu kizuri. Anajitahidi sana kupambana, anajitahidi sana kuonyesha si yeye ni fundi kitandani, kunyonga kiuno, lakini mashabiki wanamkataa. Lakini ni kawaida jamani, ukiwa msanii lazima kidogo mambo kama haya uwe nayo. Yaani ukiwa umepooza ndo yale yale ya kina Baba Levo wanamwambia Yami kwamba Yami amepooza kama ugali wa jana. Lakini unaona sasa hivi Yami ameamua naye pia kuonyesha kwamba mimi ni mtaalamu, ninaweza kudance, ninaweza kukata kiuno, naweza kuzungusha vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zuchu kufanya hivyo ni kuendelea kutuamisha kwamba Diamond alipendea nini kwake. Yaani hajapendea tu kifua, pia nyonga iko vizuri. Nyonga imenyoka. Nyonga akikata basi inakatika kweli kweli. Unaona mambo kama hayo. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa na mwanadada Zuchu kwenye page yake ya Snapchat akijaribu kuonyesha ufundi aliopewa na wazazi wake. Alifundishwa jinsi ya kukata kiuno, kumnyoshea mwanaume. Hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kuposti Zuchu, alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kwa imepostiwa kwenye page yake ya Instagram, kwenye page ya Snapchat, lakini kuna wadau wakachukua kwenda kwenye Instagram.
Yeah, well, moto huko. Mbona moto mama, moto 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 moto. Eh. Ae, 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 ae. Woo! Twende gusanishe, aje gusa note, eh, gusa. Yeah, well, moto huko. Mbona moto mama, moto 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 moto. Eh. Ae, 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 ae. Woo! Twende gusanishe, aje gusa note, eh, gusa. Yeah, well, moto huko. Mbona moto mama, moto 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 moto. Eh. Ae, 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 ae. Woo! Twende gusanishe, aje gusa note, eh, gusa.
Kama kuangalia wewe sio kwamba kiuno kigumu kama maisha yake sasa hivi. Anajifanya anajua kukata kiuno wakati kiuno chenyewe hakizunguki, kimekakamaa kweli kweli. Wasema kwamba maisha yake unayajua wewe. Wasema kila mtu kama wewe hategemei madanga tu. Wasema kwamba Zuchu anafanya jamani hapo? Mbona mimi sielewi anachokifanya jamani. Anafanya nini Zuchu hapo jamani? Nielewesheni, maana mimi naona tu kama vile anafua nguo hivi. Analazimisha kukata kiuno ambacho hakikatiki. Yaani ni ngumu kweli kweli kama steering ya lori. Kwamba Zuchu anafanya nini? Yeye anaona tu kama vile mtu anang'ang'ana kukata kiuno lakini kiuno chenyewe ndo hakikatiki. Anajaribu kuzungusha huku na kule lakini wapi, kimeganda, kimegandeana. Kwa nasema kwamba jamani mnisaidie, nataka nijue Zuchu anafanya nini hapo, maana sioni chochote ambacho anakifanya kinachoeleweka. Huyu ni shabiki. Huyu anasema kwamba anayaweza sema ndo hivyo tena, ameshaachwa. Hana nyota ya kupendwa huyu mwanamke. Anajing'ang'aniza kwelikweli lakini ndo hivyo, hapendwi wala hapendeki. Huyu mwanamke kashapigwa chini. Wanasema kwamba sasa nini iko mfupa inasikika mpaka huku nje. Anakata kiuno lakini mpaka mifupa inasikika kwa huku nje. Wasema binti wa Kiislamu siku hizi wameshakuwa wahovyo. Na sisi tuko mwezi Shabani, tumekaribia kuingia mwezi Ramadhani. Sasa anachokifanya hicho ni nini? Jamani, mkumbukeni ibada. Wanasema kwamba sisi hizo kelele za nini eti huku hamna hata kitu chochote. Kiuno chenyewe ni kigumu kama nini. Wanasema kwa sisi wataalamu hilo linaitwa uno mipijo. Yaani uno fulani hivi linapunguza stress za maisha. Kwa Kiswahili tunaita friji mgandisho. Yaani ukichomeka inagandishwa kama una date na padri, analeta hela zote za zaka.
Wanasema kwamba ya muda hii sijui unamvushia ya muda hii sijui unamvushia usiku huu Zuchu. Wanasema jimbo liko wazi jamani, kiuno kigumu hatari. Sijui umeona. Wanasema mdomo koma, mimi nikiongea mtasema ninamchukia Zuchu. Wanasema jamani, mtoto anaweza, anauweza tena, acha walie vizuri tu. Wanasema kwamba wewe koma, emfuta. Wasema nini hiki jamani, mbona mimi mnanishtua nikiwa nimelala zangu. Wasema amerekodi sauti wake umeharibu clip. Lakini Zuchu ananyonga kiuno kweli kweli, anajua ni fundi. Wasema anapendwa na mademu na masela, ninalinga nina hela. Wasema yani inaitwa tikisa ulichonacho ndo hiki sasa jamani, ukisikia tikisa ulichonacho basi ndo hiki anachokitikisa mwanadada Zuchu. Sasa hakuna watu wanafiki kama Machao, eti mota hiyo naye anazidi kuhangaika jamani, eti mota gani sasa hiyo wakati kiuno chenyewe kimekomaa kweli kweli. Wasema kwamba hii video ni ya zamani. Wasema sawa Zuhura, acha nipige. Wasema kwamba dogo anakuwa chizi Simba, Simba ni mtu mbadi kweli, unamfanyia hivi alafu Insta amemfungia vioo. Anajitahidi kila kukicha kuonyesha kwamba yeye ni mtaalamu wa haya mambo, lakini ukweli ni kwamba hatuna muda naye tena, tumeshamfungia vioo kitambo. Wasema jamani, niiteni nini tena jamani, mambo ya kutaka kutoana wazungu jamani, Zuchu sio vizuri, haipendezi. Wasema nasikia Manara anakula hapo siku hizi, sema maisha magumu aisee. Wasema hamna kitu humo, kiuno kigumu kama mlima Meru. So Zuchu kajizalilisha mwenyewe. Wasema Diamond hawezi kutoka na mwanamke kila siku, yani hii kila siku yani lazima anatoka akiwa na mwanamke lazima kila siku atatoka nje, kwa sababu mwanamke ni wa kawaida sana kuwa na Mondi. Wanasema kwamba atavunja pingili za mgongo, aendelee kujifanya neni mwamba. Wanasema kiuno kigumu kama bibi Tozo. Wanasema kwamba ana kichwa cha mduara kama sahani ya udongo. Wala sijavutiwa naye kabisa. Hana chochote huyu cha kutufurahisha sisi. Ajaribu tena, ajaribu tena, lakini hana chochote cha kutufurahisha sisi wanaume. Wanasema kwamba Zuchu ni fundi jamani, tuacheni unafiki, anajua kunyonga kiuno. Yaani kiuno kimenyongwa kinanyongeka kweli kweli. Wenye wivu mtasema kwamba hajui, lakini anajua sana. Kwamba wenye wivu watasema kwamba Zuchu hajui, na wengi washasema hajui kweli. Wanasema kwamba kwa sisi wataalamu wa hilo linaitwa uno mpijo. Uno mpijo jamani, wataalamu wa mambo wanakwambia. Atavunja pingili za mgongo, yeye aendelee tu kujifanya anajua kukata kiuno wakati kiuno chenyewe ni kigumu kama maisha yake. Unasema kwamba nyie Zuhura ni mtamu kweli kweli, Zuhura ni mtamu. Tuacheni unafiki, Zuhura ni mtamu sana. Miaka nenda rudi, miaka rudi. Zuchu ni mtamu kweli kweli. Unasema kwamba nyie Zuhura ni moto kweli kweli, uwi nimependa mimi. Kiuno anavyokinyonga, yani mpaka unatamani kweli awe pisi yako. Ila ndo hivyo tena, hawezi kuwa wa kwako. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani, wewe comment yako chini hapo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakutana unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.